Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo kauli ya Imam Shafii, hikma hii anasema al-Imam rahimahullah: idha hara amruka fi shay'aini wa lam tadri haythu al-khata was-sawab fakhalif hawak fa inna al-hawa yaqudu an-nafsa ila ma yuab. Hivi ndivyo anavyosema Shafi'i Muhammad Idris Shafi'i rahimahullah, anasema idha hara amruka fi shay'aini wa lam tadri haythu al-khata'a was-sawab fakhalif hawak fa inna al-hawa yaqudu an-nafsa ila ma yuab. Hivi ndivyo anavyosema. Na maana ya maneno haya, idha hara amruka fi shay'ain, idha kunta muhtar fi amrain, mambo mawili yanakukanganya, umeshangaa hujui ulichague lipi. Mambo mawili yote kwako wewe yanakuvutia, kote kwako wewe unaona kama ni sawa, lakini sasa lipi katika hilo ulichague? Una uhakika? Anasema Imam Shafi, litizame kila mmoja katika haya mambo mawili, halafu kisha uzingatie la mwanzo na la pili. Idha hara amruka fi shay'in wa lam tadri haythu al-khata'a was-sawab, imefika hadi hujui lipi li sahihi, lipi lenye makosa na lipi lilikuwa sahihi, lenye makosa na silokuwa na makosa. Anasema mara nyingi usikilize moyo wako unakwambia nini, halafu kisha fakhalif hawaka, matamanio yako yanatamani lipi katika haya mawili? Matamanio yako wewe yana mtazamo mbalimbali katika haya mambo mawili. Moja linapenda zaidi na la pili halipendi sana. Kwa hivyo anasema ikiwa matamanio yako, mapendekezo yako yameangukia katika lile ambalo usilitaka liwe, basi nenda kinyume na matamanio yako. Lile ulilochukia ndio litangulize. Nafsi yako imekutakia lile la pili, ndio umeliona nzuri kwako wewe, itakuletea raha zaidi. Nenda kinyume na hilo, uchukue lile ambalo hujalipenda kulichagua. Fakhalif hawaka. Alhawa bimaana maendekezo ya nafsi inavyotaka, ndio maanake hawa. Na kwa hivyo ikiwa utafanya hivyo, anasema Imam Shafi, fa inna alhawa yaqudu nafsa ila ma yuab. Mara nyingi ukiendekeza nafsi, basi inakupeleka katika jambo, halafu jambo lile ukawa unalaumika, ikawa unalaumika na kupingwa, kwa sababu kutakuwa na uyub, kutakuwa na makosa fulani, watu watakulaumu. Nafsi inafanya jambo halafu inajilaumu. Kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kheri na kumwogopa Mwenyezi Mungu, anafanya jambo halafu inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi inamwamrisha mtu kufanya kosa, na hapo tena unakuwa unajilaumu baadaye. Fala uqsimu binafsi lawama, nafsi yenye kujilaumu kwa kuona imefanya kosa. Kwa hivyo pendekezo la nafsi siku zote linakupeleka kwenye matamanio ambayo sio ya usahihi, mara nyingi inakuwa hivyo. Lakini ukipima kwa akili Ukapuuza nafsi, ukatazama sheria inasema nini, hapo utajiona kwamba mara nyingi vile vitu ambavyo nafsi inapenda kuvifanya, kwa hivyo inakwenda ni kinyume na sheria yenyewe. Fa inna alhawa yaqudu nafsa ila ma yuab, fa inna alhawa yaqudu nafs ila allawm, inakupeleka kwenye lawama. Kwa hivyo jiepushe nayo, mfuate Imamu Shafii anapopendekeza inshallah.